Nabii Oliver, Dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Yohana sura ile ya 10 na ule mstari wa 25 mpaka 28. Yohana 10 mstari wa 25. Hebu soma mchungaji. Tunaenda kusikia neno la Mungu kwa kifupi. Ninamshukuru Mungu kwa sababu uchawi umeharibika kwenye maisha yako. Nasema uchawi umeharibika kwenye maisha yako. Nasema uchawi waliokutegea umeharibika mwezi wa 11, wa 12, utauona mwaka mpya. Haleluya.
Yohana sura ya 10 mstari wa 24, neno mstari wa 25, neno linasema, Yesu akawajibu na aliwaambia, lakini ninyi hamsadiki.
25.
Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia.
Lakini ninyi hamsadiki, kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu.
Lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu.
Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata.
Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata.
Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
Amen. Baba, nakushukuru kwa muujiza wa kuokoka. Neno hili likaponye, likainue tena imani ya mtu aliyehudhuria ibada hii. Asante kwa sababu Roho Mtakatifu uko pamoja na sisi. Asante kwa kutushindia roho ya uchawi katika maisha yetu. Katika jina la Yesu nimeomba na wote tuseme amen. Bwana asifiwe. Somo langu leo ni wito wa ushindi mkuu na baraka tele, aliyemwamini Yesu apotee. Mimi nina uhakika baada ya mimi na wewe kuokoka, tulikuwa ni sisi ni watu ambao tumepotea. Tulikuwa gizani, tulikuwa kwenye dini, tulikuwa tunakunywa pombe, tunafanya mambo ya kidunia. Lakini baada ya kuokoka tuna uhakika wa kumuona Yesu hata baada ya maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakutana na wanafunzi wake, wanamchallenge. Anaona wanafunzi wake wakiwa kuna mahali hawamwamini. Mtu aliyeokoka anatakiwa amwamini Yesu na awe na uhakika ya kwamba yuko salama mikononi mwa Yesu. Watu wengi ambao nimekuwa nikikutana nao wanaona kama Yesu hayupo, hatendi, hawezi, hana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaziona pia na kazi za Yesu lakini bado hawazisadiki. Inawezekana wewe ni mmoja wao ambaye ulikuwa unahisi kuokoka kwako umepotea. Unawaza urudi kwenye dini, unawaza urudi kwenye kawaida ya ulimwengu, ama ulikuwa umeshaanza kurudi. Nataka nikwambie aliye ndani ya Yesu hapotei. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ili usipotee ama usijipoteze tena, kuna mambo kama matano ambayo unatakiwa uyafahamu. Cha kwanza, lazima ujue imani yako itajaribiwa baada ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako itajaribiwa baada ya kuokoka. Itajaribiwaje? Unapopita katika nyakati ngumu, unaweza ukafika mahali pakuto kuona Mungu atakutoa kwenye hilo tatizo. Mtu ambaye ameokoka hapotei wala hakuna madeni yanayoweza kumnyang'anya mikononi mwa Yesu, umasikini unaoweza kumnyang'anya mikononi mwa Yesu, huzuni inayoweza kumnyang'anya mikononi mwa Yesu. Tunaye Mungu ambaye anajua yote, yuko juu ya vyote, yeye ndiye aliyeniumba mimi na wewe. Kaa ndani ya Yesu utulie, ukijua ya kwamba hautopotea. Lazima imani yako itajaribiwa. Aliye ndani ya Yesu unatakiwa uendelee kulishika neno la Mungu. Wathesalonike wa kwanza 1:6. Lazima uendelee kulishika neno la Mungu. Yesu anawajibu anawaambia, lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu, ninyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kama wewe hautolishika neno la Mungu, utakuwa ni nje ya miongoni mwa watu ambao wana safari ya kuelekea mbinguni. Kuna kulisikia neno la Mungu, lakini pia
6 neno linasema, nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana, mkiisha kulipokea neno katika dhiki nyingi, pamoja na furaha ya Roho Mtakatifu.
Kama mtu ameokoka na akashika neno la Mungu, hauwezi kupotea. Nasema hauwezi kupotea. Watu wananiuliza kupoteaje? Kuna wakati uliwahi kukutana na mtu unatembea njiani anakuambia hivi, naomba unionyeshe namna nitakavyofika nitokee Kariakoo. Hivi nikienda hivi nitatokea Mlimani City. Hujawahi kukutana na mtu kama huyo? Ndivyo Mungu wetu anavyotuona. Anapotuangalia hataki tupotee kwa sababu tayari sisi tulishaokolewa. Yaani au kupotea ninakokuzungumzia hapa ni kwa wewe kwenda kuchukua mtaji, ukauwekeza ule mtaji ukazama, umeshapotea. Ni kwa wewe kwenda kwenye mahusiano ambayo unajua kabisa haya mahusiano huyu mtu hatutafunga ndoa, ama huyu mtu hataki nimuoe, ama huyu hapa mahali nilipo sina amani, umepotea. Lakini ukishika neno la Mungu, ukalisoma, ukaelewa, ukatafakari, ukaliishi, ukakubali kunyenyekea chini ya neno la Mungu, hauwezi kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Lazima usadiki ya kwamba kuna mahali ulikuwa na sasa hivi hauko pale tena. Yaani wewe mwenyewe huwa unajiambia moyoni mwako, mimi nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye apotei ataudhiwa, atakataliwa. Pale ambapo wewe uliamua kuanza kuamini Yesu, wazazi, marafiki, watu walikutenga, walikuacha kwa sababu wewe sio mwenzao tena. Sasa wewe usitamani kwenda kurudi kule kupendwa na watu wa familia yako kama zamani. Wewe ni kiumbe kipya, wewe ni mfuasi, ni kondoo wa Yesu, na ameahidi kwamba yule ambaye anasema ni kondoo wake huwa anaisikia sauti yake. Jitahidi kuisikia sauti yake. Mungu huwa anasema na mwanadamu kupitia unabii, kupitia ndoto. Kama unaona wachawi wamekuja kumfuata huyu wakaongea naye katika ndoto. Ukiishi neno, ukaisikia sauti ya Mungu, ukajijua wewe ni kondoo wake, hauwezi kupotea. Mtu hawezi kuja kukwambia sikiliza, umesubiri hela muda mrefu, twende kwa mganga. Aliye ndani ya Yesu hakuna shetani anaweza kuja kuongea na yeye. Na kama shetani alikuja kuongea na yeye, ndio maana tumefanya vita vya kiroho, tumeharibu huo uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliye ndani ya Yesu unatakiwa uwe mwaminifu hata kufa. Bwana asifiwe. Yesu anawaambia, lakini ninyi hamsadiki kazi hizi ninazozifanya. Kama hamsadiki, hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kama wewe sio mwaminifu kwa Mungu na kwa watu, wewe haupo kwenye hilo kundi. Rudi uanze kusikia tena sauti yake upya. Na ndio maana leo nimeitisha maombi ya toba hapa, na umeona nguvu ya Mungu imekurejelea wewe. Bwana akaniambia hao watu wanyenyekee, watubu. Ndio maana tumetubu kwa muda mrefu, sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni kondoo wa Yesu, hautakiwi kuogopa. Sina kazi, sina mke, sina watoto, ninapanga, nina madhambi. Biblia imesema usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyeokoka hata apitishwe kwenye vita vya aina gani, Bwana ni mwaminifu, anakutoa. Nasema huwezi kubaki kwenye hiyo dhiki siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuogopa. Mtu ambaye yuko ndani ya Yesu, Mungu hutoa watu kwa ajili yake. Nasema Mungu hutoa watu kwa ajili yake. Anawaambia, lakini ninyi amsadiki kwa sababu hammo ndani ya kondoo wangu. Kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Mimi nampenda Yesu kwa sababu wewe umeisikia sauti ya Mungu, ndio maana umekuja kanisani. Alafu anasema kondoo wangu mimi Mungu nawajua. Nataka nikwambie, Mungu anakujua kuliko majirani zako wanavyokujua. Mungu anakujua kuliko mateso na aibu ambazo wewe unaziona mbele yako. Kondoo wa Yesu yeye Sikufariji, nasema Yesu anakujua. Wale wanaoenda kwenye hii hatujui kama anawajua, lakini wewe uliyetubu dhambi zako kaamua kuishi kwenye imani ya kuokoka, anakujua. Anasema kondoo wangu mimi nawajua na wenyewe wananijua. Nina swali kwako, unajua Mungu anakujua? Je, wewe unamjua Mungu? Mtu anayemjua Mungu mema yanamjilia. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Je, una amani? Mtu ambaye hapotei, ambaye Mungu alishatamka ya kwamba yeye hawezi kupotea, anakuwa na amani. Unapokuwa na misukosuko utaona amani. Lazima amani ya Kristo itawale ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hutoa watu. Isaya 43 mstari wa 4. Kama umemwamini Yesu lazima atakutumia watu wa kukutoa katika nyakati mbalimbali. Kama hapa amekutumia Nabii Oliver, tangu umekaa hapa una amani. Hata ibada haijaisha umeomba, umesikia shuhuda, una amani. Mungu wetu huwa anatoa watu, na ninaomba akupe watu watakao kusaidia katika ndoto yako katika jina la Yesu. Isaya 43:4.
Isaya 43 mstari wa 4 neno linasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Kama umeshaisikia sauti ya Mungu na kama ndani yako kuanzia leo utafuta kwamba Mungu akujue akupende, Bwana ameahidi nitatoa watu kwa ajili yako. Nabii Isaya anasema anatoa watu. Utashangaa mtu anakuja anakupa kazi, anakupa gari, anakupa kiwanja, anakutumia madaktari wanakuponya, amekutumia mtumishi wa Mungu anakuombea. Mungu huwa anatoa watu kwa mtu ambaye anaisikia sauti ya Mungu, kwa mtu ambaye anajua Mungu anamjua, kwa mtu ambaye ana mahusiano mazuri na Mungu.
Oh yes. Yes. Deeper.
Wewe hutaki kutafuta watu, yuko aliyekutafuta wewe kwenye dhambi, bado anaweza kuleta watu wengine, hata kama wengine wakikukataa.
Yes. Oh yes. Ndio.
Tambua ya kwamba Mungu huwa anatoa watu.
Ndio.
Usiseme kanizalisha kaniacha, mwache. Usiseme kanifukuza hii kazi, mwache.
Yes.
Usiseme hataki kumwamini Yesu wangu. Kuna ambaye atakuja atakaye kukubali katika madhaifu yako.
Oh yes.
Ninaomba Bwana akupe watu Jumapili ya leo, watu watakao kuinua kiroho, watu watakao kuinua kiuchumi, watu watakao kupa kazi na mtaji.
Yeah. Yes. Yes. Amina.
Mungu huwa anatoa watu kwa kondoo wake.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata kuacha.
Oh yes.
Kondoo wangu waijua sauti yangu. Hivi unajua Mungu anakuwazia mema? Hivi unajua Mungu anakupenda kuliko wanadamu?
Amina.
Hivi unajua Mungu hana mpango wa kukuacha?
Amina.
Amesema aliyemwamini Yesu hatamwacha hata ukamilifu wa dahari. Kwa nini unaona kushindwa?
Ndio.
Bwana anataka uisikie sauti yake.
Oh yes.
Bwana anataka ujue anakujua.
Oh yes.
Na wewe kazana kumpenda yeye na kumtafuta kwa maombi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amesema hata kuacha.
Yes.
Zaburi ya 55:22. Nami nawajua nao wananifuata. Jitahidi kumfuata Yesu.
Zaburi ya 55 mstari wa 22 neno linasema, umtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza, hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele.
Mtu ambaye amemwamini Yesu nimesema apotee. Wewe una mzigo gani? Una madeni? Una maumivu ya moyo? Una magonjwa? Familia yako haimwamini Yesu wako. Ameahidi umtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza, hata muacha mwenye haki. Nimeona Yesu akinishindia vita wiki hii. Haleluya.
Akadondoka, damu ikaenda kwenye ubongo wote. Nilipomaliza ibada hapa nikaenda Muhimbili, yuko Moi. Daktari anasema ugonjwa huu ni mkubwa, anapiga kelele, dada, mwite Yesu wako aniponye, dada, nitaokoka, dada, mimi nimekosea wapi? Ananivuta nguo, anataka kunichania. Yesu wako amenyamaza, Yesu wako hawezi kunisamehe dada. Ni mdogo wangu kabisa, kutoka mimi ndio yeye na tuko wawili tu. Lakini maandiko haya yakanipa nguvu, nikamtwika Bwana ugonjwa ule, maana mimi ni mwenye haki wake.
Deeper.
Nikamwambia Jumapili ijayo nitakaposimama kwenye hiyo ibada, lazima niwe na ushuhuda wa damu kuondoka kwenye ubongo wake na yeye kurudi nyumbani kwake.
Oh yes. Deeper. Hey. Hey. Amina.
Ninavyosema na wewe, siku ya Alhamisi hali ilikuwa mbaya.
Yes. Deeper. Eh.
Daktari akanifuata akaniambia, dada, nimeona umemwombea yule pale na yule pale, wawili wametoka, mmoja amepata pesa ya kwenda kufanyiwa operation.
Deeper. Yes. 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 Yes.
Sasa wewe, huyu mdogo wako mimi nataka kumpeleka ICU, maana hali yake imebadilika ghafla.
Mm-hmm. Yes.
Nikamsikiliza daktari, nikakumbuka mizigo ya magonjwa, natakiwa nimtwishe Bwana na mimi ni mwenye haki.
Yes. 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 Haya.
Nikakumbuka kwa kupigwa kwa Yesu sisi ni wazima.
Ndio. Deeper.
Nikakumbuka akuponye magonjwa yako yote, au komboa uhai wake na kaburi.
Yes. Come on.
Nikamkumbusha Bwana, hii ni fadhaa inataka kuharibu uchumi, inataka kulifanya jina la Yesu litukane ndani yangu.
Yes. Deeper. Ndio. Yes.
Nikamwambia Bwana, haiwezekani, lazima uwathibitishie hawa watu ya kwamba ni wewe uliyeniokoa, ya kwamba ni wewe uliyenituma.
Ndio. Yes. Hey. Hey.
Nataka nitakapotoka hapa kesho nikija nimkute huyu mdogo wangu anaongea.
Hey. Hey. Yes. Deeper.
Haleluya! Na ndivyo ilivyokuwa.
Amina. Oh yes.
Daktari amenivunja moyo, lakini mimi nikamwambia mnaye Mungu, tegemeo langu ni yeye.
Hey. Ndio. Yes.
Akaniambia niruhusu nimpeleke ICU.
Yes.
Nikamwambia wewe utajua.
Yes.
Mimi nikaja hapa madhabahuni nikamwambia Bwana, nakutwika mzigo huu.
Ndio. Ndio.
Mimi sina hela za kuuguza mtu, nina hela za kuhubiri Injili.
Hey. Deeper. Yes.
Tenda muujiza.
Amen.
Nataka nikwambie, nilipokwenda kesho yake, yule yule aliyekaa mipira ya kula na ya kupumua akaniambia Yesu wako ameniponya na mimi ni mzima.
Yes. Yes. Ndio. Hey. Yeah.
Nakwambia jana amerudi nyumbani akimshangilia na kumtukuza Yesu.
Yeah. Hey.
Mzigo wowote ulio nao, acha kuwasikiliza taarifa ya wanadamu.
Deeper. Ndio.
Jua unaye Mungu anakujua.
Oh,
Jua aliyemwamini Yesu hapotei.
oh yes.
Magonjwa hayawezi kumtesa, kilio hakiwezi kumtesa.
Ndio. Ndio.
Aliyemwamini Yesu haibiki, aliyemwamini Yesu hachoki, aliyemwamini Yesu mauti haiwezi kuja katika nyumba yake.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Hata kama wamekutegea mtego wa mauti, hautokufa kwa jina la Yesu, hautokufa kwa jina la Yesu.
Woo! Yeah. Amina.
Nimemuona Yesu, na wewe mtwike huo mzigo.
Yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
Mama yangu alipofika akasema, Oliver, mdogo wako anakufa, Mungu wako amesemaje?
Ndio. Yes. Deeper. Deeper.
Nikamwambia yeye sio muongo, mimi sina taarifa ya msiba mwaka huu, atamponya.
Ndio. Oh yes. Ndio.
Akaniambia hapana, mimi naenda kumuita padri aje ampe mpako wa mwisho.
Mm. Yes. Yes.
Nikasema Jumapili nilimpa Yesu.
Yes.
Oh, Yesu hajawahi kuniacha.
Yes.
Yesu hajawahi kuniacha nipotee.
Yes.
Yesu hajawahi kuniacha niaibike.
Yes.
Nasema Fuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi Yesu ampe uzima mdogo wangu kwa sababu ya kuliita jina lake.
Oh yes.
Wafilipi 2:9.
Wafilipi 2:9 neno linasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Sikia, unapopita katika nyakati ngumu, ita jina la Yesu. Nasema ita jina la Yesu. Nasema ita jina la Yesu. Mungu alimwadhimisha mno Yesu. Utukufu, uweza, mamlaka, nguvu ni za kwake. Nasema hata kama hiyo hali iko katika koma, ukiita jina la Yesu nguvu inashuka, inabadilisha, inageuza hiyo taarifa, inakulipia hayo madeni. Pokea neema. Ita jina la Yesu.
Nabii Oliver, Dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.